Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kampuni ambayo inafuatilia maendeleo ya application mbalimbali katika simu iitwayo App Annie imetoa orodha ya application 10 ambazo zimepakuliwa zaidi, zimekuwa downloaded zaidi katika hizi platform za kudownload apps ambazo ni Google Play kwa ajili ya simu za Android pamoja na iOS ambayo ni kwa ajili ya simu za iPhone. Kwa hiyo wametoa orodha ya application 10 ambazo zimepakuliwa zaidi katika kipindi cha muongo mmoja, ya miaka 10. Na guess what? Kampuni ya Facebook ndio ambayo imeongoza kwa kuwa na application 4 katika orodha hii. Giant kweli kweli, ambapo nafasi ya kwanza ni Facebook yenyewe. Application ya Facebook ndio ambayo imepakuliwa zaidi katika hizo platform za Google Play pamoja na iOS. Alafu nafasi ya pili ni Messenger, ni ile Facebook Messenger ambayo yenyewe vile vile ni app ya Facebook. Ya tatu ni WhatsApp ambayo na yenyewe vile vile inamilikiwa na kampuni ya Facebook. Alafu ya nne ni Instagram ambayo na yenyewe vile vile inamilikiwa na Facebook. Kwa hiyo Facebook imekuwa na application 4 katika orodha ya application ambazo zimepakuliwa katika miaka 10 kuanzia 2010 mpaka 2019. Na nikukumbushe tu kwamba kampuni ya Facebook mwaka 2012 ilinunua Instagram kwa gharama ya dola bilioni 1. Halafu 2014 ikainunua WhatsApp kwa hela nyingi sana ambazo ni dola bilioni 19. Lakini nikikwambia thamani ya Instagram na WhatsApp sasa hivi ni gharama kubwa sana, na anayemiliki hizi application zote ni bilionea anaitwa Mark Zuckerberg ambaye ndio CEO wa kampuni ya Facebook. Tuendelee na orodha. Nafasi ya 5 imekamata na Snapchat ambayo inamilikiwa na kampuni inaitwa Snap. Nafasi ya 6 ni Skype ambayo inamilikiwa na kampuni ya Microsoft. Hizi kampuni zote hizi mpaka 6 ni za Marekani. Alafu application ya 7 ni TikTok. Hii TikTok naona inafanya vizuri sana sasa hivi. Inamilikiwa na kampuni ambayo inaitwa ByteDance ya nchini China. Alafu inafuatiwa na browser inayoitwa UC Browser inayomilikiwa na kampuni ya China ya Alibaba. Nafasi ya 9, application ambayo imepakuliwa zaidi ni YouTube ambayo inamilikiwa na Google, kampuni ya Marekani. Alafu nafasi ya 10 imekamatwa na Twitter ambayo hii pia ni kampuni inayomilikiwa na Twitter, kampuni ya Marekani. Sasa watu wanajiuliza kwamba inakuwaje kampuni moja kama Facebook imeweza kuhodhi idadi kubwa sana ya applications ambazo zimepakuliwa katika simu na vifaa vingine vinavyotumia application, kwamba ni monopoly hii, yani ni kuhodhi zaidi hizi platform, kwamba kuna haja ya kuwepo na uratibu ambapo Mark Zuckerberg inabidi apunguziwe nguvu kidogo kwa sababu it's too much. Haiwezekani mtu kama Mark ambaye anamiliki application zote 4 ambazo ni kubwa zaidi duniani. Lakini ndio hivyo biashara, yeye alijua, aliangalia opportunity na akaona kwamba akinunua WhatsApp na akanunua Instagram mambo yatakwenda vizuri, na kweli ameweza kufanya makubwa. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.